Muda wa makataa ya siku 14 kwa serikali ya Rais William Ruto kupunguza gharama ya juu ya bidhaa muhimu na vilevile kufungua sava zilizotumika katika uchaguzi mkuu uliopita ukizidi kuyoyoma, msimamo ungalipo kuwa maandamano yataandaliwa Jumatano wiki hii.
Tumejitolea na tuko tayari kulipa gharama kama Wanakenya. Kwa hivyo tukimwambia mtoke, tafadhali jitokezeni tukomboe nchi yetu. Tusipokomboa nchi yetu tutakufa njaa.
A government that cannot feed its people has no business being in office. That's a principle. I mean, if you can't feed people, then you can't be in office.
Wakihudhuria ibada katika kanisa la AIC Kithyoko, kaunti ya Machakos, vinara wa Azimio One Kenya Kalonzo Musyoka na Martha Karua wamepiga vijembe serikali ya Rais William Ruto wanayosema imeshindwa kutimiza ahadi zake.
Tumeapisha tayari wale ambao wanataka inaitwa panel ya kutafuta Chebukati wengine saba. Yaani tuhame kutoka kwa Chebukati moja tuende Chebukati saba.
We shall no longer tolerate electoral deceit. We shall no longer tolerate abuse of the resources when our people are starving. We shall no longer tolerate utawala wa kimabavu na kuvunja demokrasia.
Hata hivyo, wiki jana Rais Ruto alitupilia mbali uwezekano wa sava za IEBC kufunguliwa katika kile anachoamini ni jambo ambalo halijanakiliwa katika katiba ya humu nchini.
Mimi nataka niwaambie hawa watu, please let us respect the rule of law. Do not make demands that are unconstitutional, that are extra legal, that are extrajudicial. Sasa hiyo mnasema tufanye iko kwa katiba gani ama iko kwa sheria gani? Sisi tutafuata ile kwa sheria.
Je, tofauti hizi baina ya serikali na upinzani zitapeleka taifa katika mkondo upi katika siku za usoni? Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.